Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutana mkutano zote ambazo kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Gigy Money pamoja na Maila, mwanaye binti yake. Sasa kuna video moja ambayo imeweza kupostiwa kwenye peji moja udaku, kivideo kidogo sana, kifupi sana, kimwonyesha Gigy akiwa anakata mauno, lakini pia mtoto wake akiwa anacheza cheza. Watu wengi kwenye comment wanasema kwamba jamani, katika siku za mbeleni, siku za usoni, mtu ambaye atakuja kuongelewa zaidi kwamba ni zaidi ya Paula na Kajala, basi atakuwa ni Gigy Money pamoja na binti yake, endapo binti yake atakuwa, kwa sababu mama yake jinsi ambavyo anamlea inaonekana ni anamlea vibaya kuliko hata ambavyo Paula alilelewa na mama yake. Mtoto wake atakuja kukutana na video nyingi sana za kwenye mitandao ya kijamii ambazo Gigy Money huwa anaongea matusi, anatukana, halafu pia jinsi ambavyo anamlea yule mtoto ambaye anajikatikisha, anafanya nini, mtoto pia anakuwa anaona. Kwa hiyo anasema kwamba huyu mtoto atakujaga awe zaidi ya Paula katika maisha yake. Lakini tunaongea tu hivyo, huenda Gigy Money kwenye kipengele hicho pia cha kulea mtoto wake, masuala ya kumzuia mambo ya uasherati, mambo ya ajabu ajabu, anakuwa anajitahidi sana. Huenda ni hivyo, au huenda kweli naye pia mtoto wake atakuja kuwa zaidi ya Paula, kwa sababu mtindo wa maisha wa Gigy Money nadhani watu walio wengi wanaofahamu. Ni mdada fulani ambaye anapenda kujiachia kweli kweli, anajitoa password. Yaani mdada fulani ambaye akiamua kuongea, yeye anaongea tu, she don't care. Anaweza kutukana matusi, lakini pia akiamua kukaa uchi anakaa. Kwa hiyo mtoto wake anakuwa anaona hiyo situation kwamba kumbe okay, kumbe ukikaa hivi pia ni fresh tu, ni fashion, unajua zile. Kwa hiyo huenda mtoto akaja kuwa kama ambavyo watu wanasema, au akaja tofauti kama ambavyo watu wengi wanafikiria. Kuna tuangalie kwanza video alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa, na watu wakimwambia kwamba Gigy huyu mtoto wake atakuja kuwa zaidi ya Paula. Kama tutakuangalia wasema jamani, mwisho mtoto naye anaingua kama hivi, ila Gigy Money okay, tuendelee, tuone hii movie itaishia wapi. Huyu hapa anajiita Saa za Kariakoo anasema jamani, katika vitu ambavyo Gigy atakuja kulaumiwa ni huyu mtoto. Huyu mtoto anamlea katika malezi zaidi ya Kajala na Paula. Huyu mtoto atakujaga kuwa danga moja hatari kwa sababu ya mtindo wa maisha ambao mamake amemlea huyu mtoto. Atakuja kuwa wahovyo siku za mbeleni. Kwa hiyo wanamwambia kabisa kwamba ipo siku huyu mtoto atakuja kuwa zaidi ya Paula pamoja na Kajala. Yaani Gigy anavyomlea huyu binti, labda babake aingilie kati amchukue, lakini mara nyingi watu wasema kwamba mabinti ambao au watoto ambao wanalelewa na mama zao ndio wanakuwa na changamoto kweli kweli. Yaani watoto ambao wanalelewa na mama zao au bibi zao wanakuwa na changamoto sana. Lakini akiwepo mwanaume kidogo at least kuna ile kufumba fumba na haya mambo yanakuwa hayapo kivile sana. Baba anaweza akawa anazuia au ukali wa baba akamfanya mtoto akashindwa kuwa anajiachia kiasi kile. Lakini sasa mtoto akilelewa na mama peke yake, mama akienda kwenye mishe zake, mara kuna sometime mama anasafiri anamwacha binti peke yake nyumbani. Unakuta binti anakuwa anaitaga vijana wenzie wale wadogo wadogo hivyo, anakaa nao, wanafanya maniaje, halafu mwisho wa siku mtoto anaanza kuzoea vile ile situation, anakuwa na yeye ni mtu wa ajabu kweli kweli. Kwa hiyo watu wanamwambia kwamba Gigy awe makini sana na huyu binti yake, asiendeleze mambo yake ya mtandao, inabidi abadilike, akue, maana hapo anamharibia mtoto wake endapo ataendelea kufanya mambo ya ajabu. Wasema kwamba kaka toto ni kazuri jamani, Kamaila katoka ni kapisi, tena kapisi kweli kweli, kamenyoka, kadada kako vizuri, mimi nakapenda sana jamani, niache tu unafiki, nampenda huyu mtoto wa Gigy Money, nampenda kweli kweli. Wasi kwamba kabinti kake ni kazuri jamani, ila sasa mama alivyo akili zake hapana kwa kweli. Mimi ningekuwa ndo mwenye mtoto, ningekuwa huyu mtoto ni wa kwangu, naenda kumchukua kabisa naishi naye mimi mwenyewe. Siwezi kukubali mwanangu alelewe na Gigy Money wakati najua akili yake ilivyo. Huyu mtoto atayaona mengi. Sasa kwamba huyu mtoto jamani kuja akue atakuwa ameshaona mengi. Mama alivyo tu hapana kwa kweli, ataona mengi na yasiyoelezeka mengine. Ashaanza kuyaona. Sasa mambo ayapendayo Chibu Dangote ndo haya sasa.
Mambo yapendao Chibu Dangote baada ya kupewa skendo kwamba anazagamuliwa na Gigy Money anazagamuliwa na Diamond. Wasema Maila ni mzuri jamani, asema sana tu, mashallah, Mungu amlinde na majanga, maana mamake anavyojishetua asije akafundisha katoto kake kaja kuwa ni kaajabu, wakati ni katoto ni kazuri kweli kweli, katoto kako safi. Halafu mama mtu aje ajiachie mtoto wa watu, mama mtu aje ajiachie aje kuwa hovyo. Mimi sijapenda kwa kweli, sipendi. Jamani, sio kama mbona kama vile katoto na kenyewe kanaenda kushindikana. Katoto haka kanaenda kushindikana muda si mrefu. Tuendelee kusubiri tuone haya mambo yataishia wapi. Wasawa jamani, kwani shida ni nini? Hemu acheni maneno maneno yenu, acheni au chonganishi. Kwa hiyo Gigy kukaa na mtoto wake, kucheza na mtoto wake, imekuwa ni kwamba mtoto anaenda kuharibikiwa. Wanahisi hivyo kwa jinsi ambavyo yeye huwa anajiachia sana, anavyojiachia, anavyokuwa anaishi maisha yake, mtindo wa maisha yake kiujumla ni kama vile hauko vizuri. Kwa hiyo wanamuona Gigy Money mtoto huyu anaweza kaja kuharibika baadaye, lakini sio kwamba wana maana ya kwamba tayari kashaharibika, si imeshakuaje. Huenda mtoto akaja kuwa na njia zake kabisa tofauti na mama yake akishakuwa. Kwa hiyo ni wanasema tu jamani, sio kwamba watu mkichukulia serious kivile mwanze na kuchukia kuwachukia watu ambao wametoa maoni yao. Jamani, ni hizo tu watu wanatoa kwamba huenda Gigy Money asipobadilisha mtindo wa maisha akaja kumharibu mtoto wake pia. Kwa hiyo wamwache, waache waishi maisha yao. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio na maoni gani au comment yako hapo chini, sababu kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pia Together Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kabisa. Unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe kama kengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa kisha kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo Mola akijali kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me again kwa updates za kutosha zaidi na zaidi. Endelea kuenjoy taarifa zetu za daily ambazo tunakusogezea mwanafamilia wa Together Online.